Rejesha chochote, endelea kurejesha, endelea kurejesha, endelea kukomboa, endelea kurejesha katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Heshima iliyopotea, kibali kilichopotea, kazi zilizopotea katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo narejesha kwa jina la Yesu, jioni ya leo narejesha kwa jina la Yesu, jioni ya leo nakomboa kwa damu ya Yesu, ninakomboa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakwenda mpaka kwenye milima walikoficha nyota zetu, walikoficha vibali, walikoficha chochote katika jina la Yesu Kristo. Oh, moto wake juu yao, moto wake juu yao, moto wake juu yao katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninakomboa, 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 ninarejesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Endelea kurejesha, endelea kurejesha, inarejea katika jina la Yesu.
Unasikia? Naomba watu watano wenye imani wasimame, mmoja kwenye kichwa, mmoja kwenye mkono wa kushoto, mmoja kulia, mwingine mguu wa kushoto kulia. Changamka, watu watano, fanya haraka, watu watano. Ehe, mwingine kwenye mkono, simama tu, simama tu. Ehe, simama pale. Mwingine kwenye mguu, wewe umesimama wapi Bahati? Huku nyuma wawili. Ehe, simama. Kuna mtu ameharibu maisha ya huyo binti. Nataka tuchukue panga tumuue. Sawa? Ehe. Na kuna tatizo ambalo liko mbele yake, ni tatizo la mauti. Sasa tusipomuua yule mtu, huyu atakuwa na matatizo makubwa. Sasa inua mkono wako juu, kamata panga, kamata panga. Kanisa kule, kamata nyundo, kamata mafyekeo. Huyo mchawi jirani, mchawi ndugu, tunakwenda kumchinja na kumkatilia mbali kwa jina la Yesu. Tukipiga tunapiga kabisa, tukiua tunaua kabisa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mwizi akikamatwa atalipa mara saba. Aliyeiba hatima ya huyu mtu leo tunampiga kwa kichomi, tunampiga kwa kutokwa damu, tunampiga kwa kipanda uso, tunampiga kwa ajali, tunampiga kwa tetemo, tunampiga kwa bumbuazi la moyoni. Katika jina la Yesu tunaachilia upanga wa Bwana na upanga wa madhabahu. Sema fire! Anza kukata kata kata mikono, kata kichwa, kata miguu katika jina la Yesu. Kila pepo alipigwe. Haya, kata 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 kata. Huyo mchawi jirani tunamharibu katika jina la Yesu. Kila pepo ambaye ametumia maisha ya huyu mtu ili kumharibia maisha, ili kuharibu hatima, katika jina la Yesu. Haya, kata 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 katika jina la Yesu. Imeandikwa neno la Bwana ni upanga, ni zaidi ya upanga wao wote ukatao kuwili. Kila mchawi aliyechukua hatima, aliyechukua nyota, aliyebadilisha maisha akampa maisha ambayo sio yake, leo tunampiga, leo tunampiga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rudisha miguu yake, rudisha mikono yake, rudisha maisha yake, rudisha hatima yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Sema amina. Sasa nyinyi watano nendeni mkamzunguke yule baba pale. Jini wa kupoza aliyetumwa nje, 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 nje. Out! In the name of Jesus. Nje. Jini wa kupoza yuko kwa huyu mzee. Tunakwenda kumuondoa. Kaa tu mzee, kaa. Kanisa, inua mkono juu. Sema kwa jina la Yesu. Kila pepo aliyetumwa ili kuharibu maisha ya huyu mtu, leo tunamwamuru arudi alikotoka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchawi aliyetuma mishale ili mwangamize huyu mtu, leo hiyo mishale tunaigeuza iende kwa aliyetuma. Sema fire kwa jina la nani? Sema leo kila shimo walilochimba ili adumbukie, leo wanadumbukia waliochimba. Sema kila jiwe la mauti waliotuma ili huyu mtu apondwe, sema leo hilo jiwe liwarudie wanaolituma, waliosukuma, kwa jina la Yesu. Haya, tuma moto kwa ajili ya kushambulia uchawi juu ya huyo baba. Haya, tuma, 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 tuma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukiweza kugusa mkono, gusa miguu, gusa miwili wake wote, fukuza mapepo. Haya, shambulia kazi ya shetani, piga, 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 piga. Ripa rababa shandole masapa ripa sandika sakapa rababa rekete ripasa rabakata endele masapa, kwa jina la Yesu. Jini wa kupoza, jini wa kupoza, toka haraka, toka haraka, toka haraka. Hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti iliyotumwa, hiyo jini wa kupoza aliyetumwa katika jina la Yesu. Kanisa, omba, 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 haribu, haribu, haribu majini waliotumwa juu ya huyu baba, waondoke sahihi, waondoke sahihi, waondoke sahihi. Mwingine aweke mkono kwenye kifua chake, ninaona kuna jini ambaye ameweka connection kwenye kifua. Haya, shambulia, shambulia, haya, piga, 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 yama shakapa baba, piga, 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 imbarababasapa lindarabasandire masapa rabakate rabakate rabasa rabasa rebakasapa indarabasapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uchawi unalipiwa, kila uganga unalipiwa, hirizi zote zinalipiwa kwa jina la Yesu. Karabashe yetekazapa katika jina la Yesu. Majini wanalipiwa, mizimu inalipiwa, uganga unalipiwa, mapepo wanalipiwa katika jina la Yesu. Kila jini ambaye amesimama ili kutengeneza mauti, roho ya kupooza, roho ya kupooza, roho ya kupooza, toka haraka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Roho zote za giza ambazo zimetumwa ili kuleta ganzi kwenye mwili wa huyu mtu, kwenye mikono, kwenye kifua, majini wote waliotumwa ili kuharibu hatima yake, kuharibu maisha yake, kuharibu hatima yake, leo hao majini tunawachoma moto, waende walikotoka, warudi walikotoka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mandala masaparaba yendele masakapa yapa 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 yapa, katika jina la Yesu Kristo. Out in the name of Jesus. Kila pepo aliyekuja kuua na kuangamiza, out Jesus name, toka uwe mzima. Pepo na kuagiza kwa jina la Yesu, mwachie. Out Jesus name, toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu. Upone wa mzima, upone wa mzima, upone wa mzima, mwili wako upate nguvu sasa kwa jina la Yesu. Kila kiungo, kila kiungo, kila kiungo, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, mkono pokea nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea nguvu kwa jina la Yesu, pokea nguvu, rapa sakapa, pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu, shando kusakapa, pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Chini toka, pepo toka kwa jina la Yesu Kristo, uwe na uishi katika jina la Yesu. Simama, njoo. Yeah! Yeah! Pigia Yesu Kristo makofi, shangilia Yesu Kristo. Tembea, tembea, mkamate mtu, tembea, huyo huyo huyo. Yeah! Haleluya! Njoo, njoo, tembea, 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 geuka tena, rudi, pisheni hapo, mpishe hapo, tembea, ende kule nyuma, tembea, nenda, Pakasata yetekeseke. Aliyekuja ameshikiliwa hawezi kutembea. Aliyekuja ameshikiliwa hawezi kutembea, sasa anatembea mwenyewe. Aliyekuja kwa kubebwa sasa anatembea mwenyewe. Jina la Yesu liinuliwe jamani, haleluya! Yule kijana anapigaga gitaa nani kinanda hapa, yuko wapi? Angetupigia kinanda tukacheza kwa ajili ya Yesu Kristo. Na huyu baba acheze. Angalieni, mwangalieni binti analia. Analia binti anashangaa baba. Baba alikuwa ni mgonjwa, amemleta amemshikilia. Amemleta amemshikilia. Sasa anatembea. Vipi, unajisikiaje mzee?
Najisikia vinafuu mkubwa.
Unafuu mkubwa.
Mkubwa nafuu.
Kwa nini ulikuwa huwezi kutembea mwanzoni na sasa hivi unatembea? Imekuwaje?
Haya maombi ni ya nguvu. Maombi ni ya nguvu.
Ndio. Unasikia kuna kitu ule mguu unakuwa mwepesi.
Unakuwa mwepesi.
Ndio, unaweza kuinua mwenyewe sasa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Amen, amen,
Usipopiga makofi kwa ajili ya Yesu umekuwa.
Binti njoo. Binti njoo. Huyu ni nani yako?
Babangu.
Huyu ni baba yako.
Ndio.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alikuwa anasumbuliwa na tumbo.
Tumbo. Ehe.
Amesumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu.
Ehe.
Na hata hii wiki nzima alikuwa anasumbuliwa, alipata nanilii pressure.
Ehe.
Na hiyo pressure inatokana na tumbo mama kwa muda mrefu.
Ehe.
Hiyo pressure ikaleteleza mpaka kupigwa nanilii na ganzi, ndio stroke upande mmoja.
Stroke. Ehe.
Alikuwa hata hawezi kunyanyuka, yani kunyanyuka mpaka anadondoka na mbeba.
Ehe. Ehe.
Alikuwa hata hawezi kupiga hatua kwenda hata chooni mpaka umpeleke.
Ndio.
Alikuwa hawezi kutembea kama alivyotembea sasa hivi hapa.
Ehe.
Yaani baada ya siku mbili hali ilikuwa sio nzuri. Yaani siku nimefika nyumbani nilimkuta na hali mbaya, nikafikiri kuamkia asubuhi hali yake itakuwa nzuri, maana alikuwa anatumia vidonge.
Wewe hapa umekujaje? Aliyemwambia kuja hapa nani?
Nilimtumia SMS mdogo wangu.
Eh.
Nikaambia baba anaumwa na nitaka aje kanisani kwa mchungaji, lakini baba hawezi kufika, itakuweje?
Eh. Eh.
Nikamwambia ongea na mchungaji.
Eh.
Akaniambia mchungaji ana foleni, ana watu wengi, fanya taratibu baba afike.
Eh. Ndio. Eh.
Ndio jana usiku akawa amekuja mdogo wangu na shemeji, wakamuongea naye na wenyewe wakamwambia aje kanisani.
Eh.
Ndio baada ya hapo
Kwa hiyo mmemleta kwa nini? Mmembeba kwenye bajaji, kwenye gari, kwenye nini?
Yaani hata kwenye pikipiki penyewe ndiyo, kwa sababu ya huu mguu.
Alikuwa hawezi kukaa vizuri, Mguu anauburuta.
Alikuwa anauburuta, hata kunyanyua hapa alikuwa hawezi.
Jamani, sasa unafikiri nani amemponya?
Bwana Yesu.
Pigie Yesu Kristo makofi. Mzee, mpe maiki mzee. Unafikiri nani amekuponya?
Yesu.
Utamtumikia siku ngapi?
Kwa muda wangu wote.
Siku zote za maisha yako. Pigie Yesu Kristo makofi.